Unakuja kanisani, wengine hata kwenye koo zao hawapatani, kati ya ukoo na ukoo hawapatani, wa baba mkubwa na baba mdogo hawapatani. Heri wapatanishi. Kuna watu wanakuja kanisani kama mahali pa kujifariji, lakini wakati huo hawataki kuingia kwenye mapatano. Wengine wamewakataa waume zao, lakini kanisani ni waabudu wazuri. Hata walipotaka kufanya suluhu, wengine walikataa kata kata. Je, unapokataa kupatana, unadhani ni rahisi wewe kupatana na Mungu? Ndugu zangu wapendwa, jambo lingine, mpatanishi anaweza kunyamaza bila kufuatilia madhaifu ya wengine, kwani hakuna mtu atakayepongezwa na Mungu kwa umahiri wake wa kuwafuatilia watu makosa yao au wahalifu. Haiko sifa kwa Mungu. Kuna watu wanayabeba mambo ya watu wengine kidedea, wako tayari kujitoa kuwa mashahidi ili tu huyo mwingine aangamie. Hakuna thawabu mbinguni kwa kuwa eti wewe ulikuwa mahiri sana kufuatilia mambo ya watu wengine. Kumbuka mahali pengine kuna watu walimkamata mwanamke amefumaniwa, wanamleta kwa Yesu wakidhani Yesu atasema hongera sana, mmefanya kazi nzuri. Lakini Yesu anawaambia ambaye hajawahi kutenda dhambi awe wa kwanza sasa kumshambulia huyu mwanamke.
Yesu Kristo hakuwa na shida, hakuwa na dhambi. Alikuja, alitumwa na Mungu kuja kutuokoa na kutupatanisha na Mungu. Kwa ajili ya haki aliyokuwa nayo akatupatanisha na Mungu. Lakini tulimudhi, ndio maana neno la Mungu linasema wanaoudhiwa kwa ajili ya haki, wanaoudhiwa kwa ajili ya haki ufalme wa mbinguni wao. Aliudhiwa, alipigwa bila makosa, alipigwa. Lakini tunashukuru kwamba Yesu alinyamaza kimya. Na ndicho ilicho mpatanishi daima. Hutapatanisha kwa sababu eti wewe utapendwa au mambo yatanyoka vizuri. Wakati mwingine unaenda kumwomba msamaha yule ambaye amekukosea, ataendelea kutukana zaidi. Lakini sisi tunaambiwa tunyamaze kimya, tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu. Na unyenyekevu maana yake ni ule wa kutafuta amani. Na upatanisha anaosema hapa ni wa kutafuta amani iliyo ndani ya Kristo, ambayo hao wapatanishi ni wana wa Mungu. Ni wana wa Mungu kwa sababu gani? Sisi tunapewa kurithi pamoja na Kristo ambaye ni patanishi, mwanzilishi wa upatanishi. Sasa kama ni mwanzilishi wa upatanishi huyo Yesu Kristo, na ndiye alikuja kutupatanisha hapa duniani. Sasa sisi kama tunapokea ile utamaduni na upendo wake ule wa kutupatanisha sisi na Mungu, basi kama tunakubali kupatanishwa na sisi tunakubali kujipatanisha, sisi tutaita warithi pamoja na Kristo. Ninafurahi sana kwamba tumepewa kwamba sisi wenyeji wa mbinguni ni hakika kama tutaishi kama wapatanishi na watu watafuta amani ya Kristo kwa watu wote. Au kosea namna gani? Anaweza kukosea vibaya sana, lakini ukiwa na neno la Kristo uliokaa kwa wingi ndani yako, utatafuta amani na yeye. Anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu ambaye kama hatautafuta huo, maana yake atakuwa mwenyeji wa mbinguni. Sisi ni watu wa kutafuta amani. Sisi ni watu wa kupenda kutafuta kila wakati amani yenye kufikia msamaha. Kusameheana ni msingi Wa amani yetu kama Wakristo, lakini pia kama watu wanaoishi katika ulimwengu huu. Ili tuwe wenyeji wa mbinguni, ni vizuri sana kuwa na nafasi ya kutafuta msamaha, kuwa na nafasi ya kusameheana, kuwa na nafasi ya kupatana na kuwapatanisha wenzetu. Kuna wengi sana waliopotea kwa sababu inawezekana aidha walitukosea wakadhani kwamba hawajatukosea, bali sisi ndio tumewakosea. Lakini tunapokwenda kuwatafuta kwa ajili ya kupatana nao, inakuwa ni vizuri sana. Unashangaa wanarejea kwa amani, tena kwa furaha. Kwa sisi tuwe watafutaji kwanza, tuwatafute wale ambao wametukosea, tuwatafute wale ambao wanatukosesha kila wakati kwa unyenyekevu kabisa. Na tukiwatafuta kwa unyenyekevu, nina imani neno la Kristo litasimama, na imani furaha ya Kristo itasimama, na imani Mungu atasimama katikati yetu na kuletea maisha yaliyo bora.
Mimi ni katibu wanawake, watoto, usharika huo wa Igewilo.
Haya, karibu sasa kwa neno la leo. Tunatamani kujua labda waambie pengine watu wanaokutazama. Leo mmejifunza kuhusu upatanishi ikiwa ni pamoja na kuomba msamaha hata kama umekosewa. Labda pengine wewe ulikuwa unafahamu kwamba kuna hiki kitu yani umekosewa alafu wewe ndio unaenda kuomba msamaha kabla ya hili somo. Ulikuwa unajua hicho kitu?
Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa najua kuomba msamaha mimi ambaye nimekosea. Sikujua pale kwamba yule ambaye amenikosea mimi kwenda kumwomba msamaha. Kupitia somo la leo nimejifunza kwamba mimi niwe tayari kwenda kumwomba msamaha yule ambaye amenikosea. Mimi nashuka kwake na kuomba msamaha, kwa sababu ni somo ambalo limenifundisha kushuka na kupokea msamaha na kuomba msamaha kwa yule ambaye amenikosea. Mimi nitamwendea kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa yupo ndani yangu na anafanya kazi na kutambua kwamba hii ni dhambi. Na kama ni dhambi, ni namna gani yule mtu niweze kumchukua aondoke katika ile hali na yeye ajifunze kwamba nikimkosea mwenzangu niende nikaombe msamaha, akinikosea mimi nitoe msamaha. Kumbe hili neno limenifundisha na kunikomboa kwamba niwe tayari kwenda kuomba msamaha hata kama aliyenikosea hajaniomba msamaha.
Labda pengine sasa una neno gani kwa watu ambao wamekuwa wakikosewa lakini wakikosewa ama kukosea ni wazito kwenda kuomba msamaha. Una neno gani kama la wito ama ushauri kwao?
Mimi natoa ushauri kwanza, kitu cha kwanza, mtu unayemwamini Mungu upitie Biblia. Ukisoma Biblia lazima kwa vyovyote vile utakutana na maneno ya Mungu yanayokufundisha kuomba msamaha na kutoa msamaha. Kwamba tuwe tayari kutambua kwamba mwanadamu kuna kukoseana na kushuka, kwa sababu Biblia inasema kwamba ombeni msamaha wakati wote. Kama Bwana Yesu yeye alitoa msamaha pale msalabani, akatufia msalabani, akamwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu sisi hatukumkosea, yeye hakutukosea, ila sisi ndo tuliomkosea. Lakini Yesu huyo huyo akabeba dhambi zetu, akashuka kwa kumwaga damu yake msalabani na kupigwa msumari kwa ajili ya dhambi zetu. Kumbe hata sisi kupitia maneno ya Mungu tunayofundishwa, unaposikia mahubiri popote pale, unasoma Biblia, utakutana na maneno ya kuomba msamaha. Kumbe yatupasa tushuke tuombe msamaha na tusikilize neno la Mungu popote pale. Unapokutana na neno la Mungu tayari kulisikiliza, maana neno la Mungu na Biblia ni ukombozi katika maisha ya mwanadamu, na uwe tayari kulisikia neno la Mungu. Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako, unakuwa tayari hata kulisikia neno la Mungu na yale unayoyapitia na kuyaomba msamaha kwa mtu yeyote yule ambaye unajua kabisa hapa nimemkosea na amenikosea, na kwenda kufundisha kwamba ndugu yangu, maisha ya kibinadamu tunakwenda 1 2 3. Utakapokuwa umefundisha na yule atalipokea neno la Mungu, naye atakuwa tayari kufanya yale ambayo umemfundisha. Roho Mtakatifu atafanya juu yako.
Sawa.